Naam, karibu sana kwenye matangazo yetu ya saa 6 ikiwa ni tarehe 10 za mwezi wa 11, wa mwezi wa 12 2025, na mimi ni ndugu yako hapa the one and only town DJP Baba la Baba mzee wa Ngwasuma. Leo bana tuko jijini Uvira tofauti na jinsi watu wako wanazungumza. Wanasema kwamba wazee wa Ngwasuma wamepotea, hawasikiki, wameenda wapi? Lakini niwaambie tu kwamba tuko sehemu fulani hivi na kikosi kikubwa sana cha WAZAWAZA, na huyu ambaye mko namuona mbele yangu hapa ni Kordo wa Wazalendo ambaye ni Bwana Dunia Alexi Mwamba, na tutakwenda kupiga story kuhusiana na hali ambayo iko inaendelea, ni hali ya aina gani na wananchi wajibebe vipi, wajikomporte vipi kwa wakati huu ambao ni wakati mgumu, na najua kwamba kwa kila mtu atakuwa na chochote ambacho labda atachangia kwa mitazamo, kwa maoni pia, kwa sababu Uvira iko muwali moya ya sintofahamu, na kama ni hali ya sintofahamu, kila mtu anajua wapi kwenye anajitafutia na anajibanza wapi. Lakini kemi nitawaambia mpaka saa hizi ambazo tuko tunaongea hapa hivi, mpaka saa hizi bado tuko Muuvira, bado tuko Muuvira na wazalendo bado wako maeneo yote ya Uvira licha ya bombardement za M23. Kweli wako wanapiga madrone, wanapiga drone kabisa, na unazisikia Uvira inachacha, watu wanapangaranyika. Tokea jana mchana hali ilibadilika, huku risasi zikianza kurindima majira ya saa 10 mpaka usiku mzima kufika mpaka asubuhi hii ya leo. Ilikuwa ni risasi juu ya risasi. Kwa hiyo tunasema nono, hatuwezi kosa kufanya shughuli, kazi lazima iendelee, na ndio maana tumefanya chini juu kutafutana na wakuu wa wazalendo na pia kuchukua nafasi hiyo kuweza kuzungumza na ulo baboy bandeko na biso o bolanda Baraka1 TV esika nyonso bozwami. Lelo toza le 10 ya toza le 10 ya 12e mois 2025, toza kaka na ville ya Uvira awa. Na ndeko na biso bomona ye nde coordonnateur provincial ya RAD, Monsieur Alex Tambwe Mwamba, na ekozwa ye po apesa biso bamwa detail ya nini oyo eosalama na Uvira, parce que tomoni ke bandeko na biso mingi bao bazopaniquer kaka, bamosusu baokima, baoloba ke boye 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 boye. Alors biso toya awa po toloba na ye apesa biso kamwa situation eoleka na donc situation eoleka boni. Et alors il faut boyeba ke ville na biso kaka esi ekwei te, yeah, Uvira esi ekwei te, bato baza na kati baosala biloko na bango. Mais lobi nde toyokaki, tomonaki aussi bamwa bombe ya banguna eobeta bakote ya ngomba wana, donc etroublaki population, ekomaki nde bapanique partout, bakomi kokima bana na nzela, nini mamituka, mamoto, donc ezalaki kaka mwa trouble moko ya makasi. Mais na lelo oyo tokutanaki na coordonnateur provincial ya Wazalendo mpo ayebisa biso situation eza nde nini. Sikoyo bandeko na biso nyonso bolanda biso, il faut kaka botikala esika bozwami, surtout na kolancer appel oyo na population ya Uvira, botikala kaka esika bozwami. Soki oza na ndako, tika kaka na ndako, kokima te, kobima na ndako te, parce que situation mo eza mwa bien moke te, eza bien te, mais eza compliqué kaka. Biso nde toza na bamanière na biso ya koluka bainformation. Soki omona video oyo, donc tozwaki kamwa mwanya eyaki, tozwi bamwa directive ke baboya place boye boye toza awa, puis tosolola nde toye tosolola na coordonnateur. Sikoyo nakopesa bino temps boyoka nini oyo azoloba, situation eza ndenge nini, nini nde ezokimisa bato et comment les gens bakose comporter. Donc situation eza kamwa calme, mwa calme.
Donc hakuna tatizo sana, sio shida. Kama Uvira itaingia mu mikono ya M23, basi tutawaambia. Mimi niko naambia mara mingi kwamba hakuna jambo ambalo litafanyika nikose kuwaambia, kwa sababu hata nikiwaficha mtajua tu, watawaambia wengine, watawaambia licha ya uaminifu ambao tuko nao na ukaribu ambao tuko nao pia, lazima tu tunaambiana, tunaonekana bwana, hali iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, juu kila mtu atafute façon yenye ataweza kujicomporter. Hello, moi de ma part na Roger Seko tuko salama. Tuko wazee wangu Suma wako salama, na mwenye yuko nyuma ya kamera huko ni yeye Roger Seko Rafael. Kwa hiyo tuko salama na tuko muvile ya Uvira hapa. Babe nye balitoka Muvira, balitoka mebiso za kakao. Tuzawa ba activité ezali bo mwa muke muke nalobi ba activité ya biso ba journaliste, pa la population. Population baza kaka na mandako na bango, biko nasikilizia mchezo iko naenda aeme disila mchezo itaenda kumalizika. Kuna rapport jana ya Nations Unies et aussi ya Union Européenne bapesaki banguna bakota na ville te, il faut bakima base retirer ya rapport inasema ya Nations Unies na pamoja na Etats-Unis na Union Européenne ile ile jana, compte tenu na bombardement zenye M23 iko inafanya, wanatakiwa wajiretirer, warudi, watoke muvile ya Uvira. Pia tulizungumzia hii na Alexis Mwamba, naye pia iko na avis yake, na baadhi ya wazalendo pia wanasema ke bo, sio leo ndio wanaanza kusema hivi, wanasemaga semaga bajiretirer, mais inakuwa haifanyiki. On dirait que muko ma complicité zenye ziko ndani, banajua bana soutenir, na tunajua ke licha France nayo pia iliweza iliingia mwi accord, nayo ilisema France kwamba batoke, unaona, batoke ba M23. Et alors kama batatoka, bien sûr hatuna uhakika, mais kenye mimi najua sasa hivi ile ma mouvement yenye mliona ya FARDC haiko tena, banaanza rudia muvile na bon, nafikiri vile itakuwa tena under control normalement ya FARDC na wazalendo na maactivités zitaendelea. Donc kama hii itafanyika rapport ya nani, niseme ni ultimatum ya Nations Unies na Etats-Unis na Union Européenne, M23 ijiretirer haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tulizeni kwanza mioyo, tulieni, acheni mapaniki na mambo yote yataenda sawa. Mimi nafanya hivi kwa sababu ya kujaribu kutengeneza mazingira ya wananchi kwamba wajue tupo na tunaendelea kusimama kwa ajili ya mji wetu wa Uvira. Ile resistance yenye mlikuwa mnaijua kwamba inakuwaga iko ile iko na iko inatengenezeka na itaendelea kutengenezeka juu kila mtu kwenye iko ajisentiri kwamba iko bien sécurisé na mambo inaenda vile venye inatakiwa iweze kwenda. So nitakupa nafasi kuweza kumsikiliza coordinateur hii interview ambayo tumefanya, lakini kumbuka pia kwamba usikose kushare na kusubscribe Baraka1 TV, na operation yetu bado iko inaendelea. Operation Saidia Muzalendo, ndugu zangu, iko inaendelea. Hiyo haiwezi kuchoka. Haiwezi kuchoka, lazima itaendelea. Na wote kwa pamoja tunapokuwa tunashirikiana hivi ndio inaipa nguvu na ushawishi mkubwa kusema kwamba kwa pamoja tusichoke, tusukumane ili tufike kule ambako tutafika, kwa kumwambia huyu adui ambaye ametuvamia aweze kurudi maeneo ambako ametoka. Either wajiretirer kwa hii ultimatum ya Nations Unies na Etats-Unis na Union Européenne, ama sisi wenyewe tuweze kumkunguta, licha kwamba kuko masintofahamu kidogo kati ya FARDC na Wazalendo, huko baadhi ya maneno ambazo ziko zinasikika. Nafikiri umesikiza Kamanda Makanaki jana ambaye tumezungumza naye, alizungumza mengi na wazalendo wengine pia walizungumza ya kwao. Lakini still selon coordinateur Alexis Mwamba anasema kwamba yeye bado angali naamini kwamba chaîne ya commandement ya FARDC, y compris commandant secteur, y compris commandant ville nani hapa pia General Chiviri na wengine, kwamba wangali na ile hamu ya kusema kwamba FARDC waendelee kupigana.
Tuliona ma vikosi baibu balikuya, ba fantome banani bote balikuya na balikuwa kule na mambo ilikuwa ni sawa tu, lakini ile tu ma bombardement ya M23 ndo ili perturber kidogo situation na kuleta ile masintofahamu. Ne kaeni makini, FARDC bado iko nguvu, wazalendo bado wako nguvu. Lolote ambalo litatokea tutaendelea kuambia. Hebu tusikilize anayozungumza Bwana Alexis Mwamba.
Tuko tarehe 10 za mwezi wa 12 2025, na kama unavyoona tuko na kikosi chote cha Waza Waza. Hapa niko na mratibu Cordo provincial wa RAD ya ambayo tunajua wamekuwa na kazi kubwa, kiongozi Alex. Jambo na habari za asubuhi.
Jambo baba Mhariri.
Kwa mara ya kwanza upo kwenye sio mara ya kwanza upo kwenye runinga za Baraka1 TV, na hali ambayo tuko nayo sasa hivi Uvira hapa hairidhishi. Labda kwanza watu wangejua nini ambacho kinaendelea Uvira mpaka sasa hizi.
Asante baba Mhariri. Mimi ni Alexis Mwamba Dunia, kiongozi jimboni wa Reserve Armee ya Defense RAD. Watu wa hapa Uvira, kulikuwa changamoto ambayo tunakumbwa nao ya mapambano ambayo tulianza tokea wiki mbili sasa. Tulikuwa kwenye bondeni ya Ruzizi, huko tunapambana njia ya Kamanyola Katogota. Tulikuwa kwenye mji wa Rupango kule, tulikuwa na watu miti mbili Rurambo, huko tunapambana, ila tukapatwa na vumbi ya kutupiga ndege mhanga, yani drone, na ndio ilikuwa inatupiga inatushambulia juu, na sisi kwa infantry tulikuwa nguvu na tukaweza hapa. Wakakuja wanapiga piga mabomu njiani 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 mpaka hapa Uvira, na hiyo ndio ilituma jeshi la Burundi, jeshi la taifa yani FARDC na wazalendo kudécrocher, lakini Uvira tuko ndani, jeshi wako FARDC wako, jeshi la Burundi wako, sisi wazalendo tuko, sisi wote tunakaa hapa kwa kufanya ulinzi wa nchi wetu wa Uvira na nchi nzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kuna baadhi ya watu wamekwisha kuanza kulalamika, wanasema kwamba viongozi wote wa Wazalendo wakiwemo wa RAD pia kwamba wametoka Uvira. Hata na wewe pia wamesema kwamba umetoka Uvira, lakini nilishangaa wakati nashuka huku chini kuja kukuta huko. Ndio maana nauliza kwa nini unahisi kwamba wewe huwezi kukimbia Uvira wakati wengine wote wamesemekana kwamba wamekimbia?
Ndugu yangu, nitakimbia Uvira, nakimbia nini na nakimbia nani? Mtu anakimbiaka kwanza kitu ambacho eko anakiona, na mtu anakimbiaka mtu mwenye eko anamfuata. Ndiyo adui. Tuko wakati ya mapambano, tumekuya kuta uongo ni mingi. Viongozi wa wazalendo wako hawakukimbia. Kusema kama mu tactique de guerre kunakuwa aina tatu, unaona. Sasa kama unatia position avance mbele, hayakuwa kusema ulikimbia. Mimi hapa niko hapa Kilibula, lakini niko na position yangu Nyerere Degoma iko Kiliba, natia ya position ya pili Diable iko Kiromoni, natia pale Kurompo Kavimvira, Makanaki iko Mulongwe, na mi peke niko hapa kama vile kiongozi na niko nafanya doria kuzunguluka kule kote. Ninaalika tu waje warudie Uvira, hakuna adui kwa saa hii. Uvira iko chini ya uongozi wetu wa government.
Tukizungumzia hili swala hapa karibuni, kumekuwa kuna utofauti kidogo kati ya FARDC na Wazalendo. Tetezi zinasema kwamba kuna baadhi ya wanajeshi wa FARDC ambao inasemekana wako wana collaborate na magaidi wa M23. Nyinyi kama RAD, eske mnahisi kwamba hili swala litatusaidia ama litafanya Uvira ianguke kama Bukavu na sehemu zingine?
Ndugu yangu, kusema kama kuna wajeshi fulani ambao wako pamoja na FARDC na kuna waraia nani pamoja na M23 na kuna waraia wenye kuwa pamoja na M23. Hata kwa wazalendo kuna wengine wako pamoja na M23.
Ni kusema kwenda kujiunga kwenye majambazi magaidi ya M23 ni roho ya mauaji ya kutaka kuangamiza wandugu wa Kongomani, na ndio naenda kujiunga kwa ile. Lakini sisi kama vile RAD tunarasire, tunalala usiku mzima, tunapiga doria na tunazunguluka mji mzima wa Uvira, na hakuna mambo ya fujo kati ya FARDC na Wazalendo. Fujo ambayo mulitekeleza ya masasi ni kati ya FARDC ku FARDC, sababu wao peke ndio walikuwa wanakorogana. Kuna wa FARDC wenyewe walikuja kama wa specialiste wa na wa FARDC wenyewe tulikutanika nao tokea mbele, na ndio walikuwa wanakorogana wao peke. Ila kwa sasa ninakuahidi na ninakuambia tuko katika mji wa Uvira na amani iko, na tunafahamu muda mchache msaada itaendelea kuingia gisi kuingia ya wanajeshi wengine, na tutaendelea kusikiliza mji wetu wa Uvira. Hakuna magomvi kati ya wazalendo na FARDC.
Na raia sasa kwa sasa hivi, kwa sababu wapo kwenye paniki kubwa sana, wategemee nini kutoka kwako na vikosi vyenu wote vya WAZAWAZA?
Baraka TV ninawaahidi kama raia wakae kimya, ninawaita warejee wafanye makazi zao. Sisi tupo hapa bado, sisi hatuyatoka na adui bado hayaingia Uvira, na Uvira iko miongoni mwa mavile kuu yenye kutumainika na government, na tunafahamu government aweze kutuachilia na itike tena Uvira ianguke gisi Goma na Bukavu tuliipoteza, na hiyo government itafanya kilacho kiliwezekanavyo ili ituapuye kumamida hii, ilete jeshi irejee, ilete armée burundaise wakuja kutuapuye ili tuendelee, sababu sisi kama vile jeshi la akiba tunawakia na mjini. Kwa nini jeshi watatuacha sisi wenyewe? Ila ninafahamu tungali mjini na kuna wajeshi wengine tuko nao wa FARDC wako, tuko na wao humu ndani. Kamanda wa jimbo la jeshi eko hapo, Adem Loge wa secteur eko hapo, komanda region General Jean-Jacques tulilala nayo mjini. Sasa kusema kama adui anaingia na sisi viongozi tu, komanda region wa FARDC iko, coordonnateur provincial wa Wazalendo iko, sasa tutakimbia nini? General Rene iko, JM Makanaki iko, JM ya Kutumba eko, wote wote wako mjini wako.
Na tukisema endapo hili swala litaenda vibaya, kwamba kwa bahati mbaya M23 inaingia Uvira, eske mtakuwa na imani tena na FARDC?
Kuchukia FARDC ni kuchukia government. Pale sisi hatutaona makosa ya FARDC, tutaona ni makosa ya siasa yetu, tutaona ni makosa ya nchi, ya viongozi wa nchi, sababu FARDC ni kama vile umbwa. Unaona? Si unaona mimi nilibaki hapa, niliambia vijana tukae hapa tusitoke, na wakati mkubwa anasema. Na vile vile na wao wakitoka ni kusema ni government iseme mubaya, iwaambie nyinyi wa askari mutoke, na ndio pale wanaweza wakitoka. Na fahamu kama na wale wenye walishatoka wako wanaanza rejea, wanakaa Makatongo, ma Kigongo, Makivovo, mkusikiliza sisi wenye kuwa ndani ya Uvira kama mambo yataendelea vipi. Lakini nawaahidi tupo hapo wote, tupo mjini, wazalendo wako. Nimemuona Landa Bango ameisha nisalimia yeko, nimeona Jenerali Kuruninga yeko, wakamanda mbalimbali.
Kuna barua ambayo imetoka jana ya Marekani na nchi za Umoja wa Ulaya ambazo wameiambia M23 wa stop mara moja mashambulizi ya drone na mengine dhidi ya vile ya Uvira. Hii nyinyi kama wazalendo mmepokeaje? Kwamba ni mchezo ama?
Ni mchezo hiyo M23 isikie. Sasa walitoka mkusaini siku ine, tarehe 4 ya mwezi huu, Rais wa Kongo wetu, rais wetu Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na rais wa Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame walikuwa wanasaini mkataba ya amani Marekani mbele ya rais Mheshimiwa Trump. Hayakusikika na watu wajambazi wa M23 wanaendelea. Wale ni wanafiki, hawezi wakisikia hiyo.
Hiyo ni kama vile kukamata maji kumwanga juu ya mkongo wa bata.
Kwa hiyo dawa ni kuwapiga.
Dawa ni government yetu iamke. Mwanaume mwenzako hawezi akikuangusha mara mbili na useme kama siyakamata nini, manake anakushinda nguvu. Kama wakituachilia leo, haya tutaitika na kusema basi wanatushinda nguvu, lakini mpaka sasa tuna tumaini ya government, tuna vifaa vya vita, waturetee waturushia huku, tupambane na hao watu. Kuingia kupleni ni kwepesi, ndege ina dawa yao, wanajua kama wale wanafunga ndege drone. Kwa nini na sisi tuko na mashar de combat tuweze kuipuliza? Na sisi tuko na madrone, iliendaka wapi? Masoko hizi iliendaka wapi? Hiyo ndio tuko tunaambia government yetu wache kutuchezesha, wasitufikishe sisi kufika kuongea mambo ambayo hatustahili kuongea kama vile viongozi. Tuliona masokoi tuko Goma ilikuwa inakuwa kuchezesha watu hivyo hivyo. Madrone balikuwa banaizungurusha. Tulikuwa na bakomanda vile tulikuwa nao wanatuambia mimi nipo na drone, iko wapi? Sisi ni komanda mainite mbalimbali tupo na madrone, wako wapi? Wanaziweka juu ya nini? Ndio pale sisi wazalendo tuko tunajiuliza, kwa nini kuweka vifaa vya kazi? Kwa nini?
Kwa maana hiyo vita hii kinachotusumbua sana ni drone za adui. Tofauti na drone za adui kwa chini chini hivi, adui ni mwepesi sana ku.
Kwa chini chini tuliwapiga ndugu yangu, mimi mwenyewe miguu yangu hii iliingia Kamanyola siku ya pili ya juma iliyopita tulikuwa mpaka Kamanyola. Niyo kutuambia murejee nyuma, Barundi bapite mbele, wakuwe mbele, wafanye deminage, ndio iliturudisha nyuma. Kama sasa tuko Nyangezi, lakini ninafahamu ndugu yangu, kama government ikitufungia hanga na sisi tunafanya infanterie chini, hawa hawana nguvu ndugu yangu, hawana nguvu.
Aya, mimi nakushukuru sana Fande. Ni mratibu coordinator wa RADE kwa niveau ya province ya Sud Kivu, Alexis Mwamba Dunia, na nafikiri sio mgeni sana kwa sisi wote ambao tu tunamwangalia. So ni wape taarifa bwana, tuko Uvira. Yeah. Uvira bado iko salama. Ile unasikia tayari tayari, hapana. Mimi mwenyewe asubuhi ya jana siniwaambia nilikuwa niko wapi, nimeenda mpaka Runingu, nimekuja Kiliba pale, licha ya ile madrone zao ambazo walikuwa wanatupatupa. Kwanza moja ilinikosa kosa, lakini tuko hai na tuko hapa. Kwa hiyo kikubwa ni hivyo, endelea kuangalia Baraka1 TV na pia usikose kutembelea Mwangaza TV kwa taarifa zaidi ya yale ambayo iko inaendelea ndani ya jiji la Uvira. Asante bwana.